Takriban misimu mitatu Simba hatujapata matokeo mazuri ya ushindi dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Mwaka juzi 1-1, tukaja tukapoteza, tukaja tukapata sare. Kwa hiyo tumekuwa tukipata matokeo mabaya katika uwanja huu wa Kaitaba kwa takriban misimu mitatu ama miaka mitatu mtawalia hatujapata matokeo mazuri. Kwetu sisi hiyo inatuongezea uoga ama inatuongezea umakini zaidi, na kwa upande wa mpinzani wetu inamwongezea confidence ya kwamba hata kama nitapoteza huko, lakini nina mtu najua atakwenda kunipa pointi na mtu mwenyewe anampigia hesabu Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa. Tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huu. Ukiangalia Simba hii sio ile ambayo imekosa matokeo ama imekosa ushindi mara tatu katika uwanja wa Kaitaba. Hii ni Simba mpya kabisa, mpya kwa maana ya sura za watendaji wa Simba, kwa maana ya makocha na wachezaji, lakini mpya kwa maana ya uwezo wa wachezaji tuliokuwa nao. Kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, tunaamini kabisa tunakwenda kufuta historia mbaya na kwenda kufuta uteja mbele ya Kagera Sugar.
Kile ambacho analenga kukifuta ni uteja, historia mbaya ambayo imejaa kwenye uwanja wa Kaitaba dhidi ya klabu ya Simba, ambao takriban misimu mitatu Ahmed Ally anasema Simba haijawahi kupata matokeo ya kufurahisha wana Simba kwa maana ya kuchukua alama tatu. Je, wamesafiri na jeshi ambalo linatosha kupambania hicho ambacho anazungumza Ahmed Ally? Tutaenda kufahamu wakati mchezo huo ukipigwa kwenye dimba la Kaitaba, Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club, moja kati ya mechi ambayo itakuwa inawasogeza wapenzi wa mpira wa Tanzania, lakini wapenda soka watakuwa wakisogea kuweza kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinajiri. Je, Elie Mpanzu atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba kama ambavyo wana Simba wanasubiri kwa hamu kuona usajili wao huo mpya kwenye dirisha dogo la usajili? Kama utaenda kufanya kazi, basi utafanya kazi kwa namna gani? Twende tusubiri tushuhudie kile ambacho kitatokea. Anazungumza Ahmed Ally. Inazungumza pia historia. Kwa vitu viwili hapa vinazungumza. Misimu mitatu klabu kama ya Simba, ukubwa wa Simba, misimu mitatu iliyopita Simba pia na wenyewe walikuwa wapo kwenye hali.
Kwa mechi ya mwisho ya Simba, si ndio alifunga Chasambi ile na Kublan
Mechi ya mwisho anacheza dhidi ya Kagera.
na Kagera pale. Si ndio alifunga hiyo, si ndio kwa mechi ya mwisho ya Simba hiyo? Goli la kwanza nafunga Chasambi. Alafu anafunga Kublan, funga funga.
Fredi funga funga.
Hiyo mechi nahisi kama Simba alishinda
Mechi ya mwisho wameenda pale wamesare.
2-2 au?
Au unazungumzia mechi za Dar es Salaam?
Labda kama ilikuwa ni Dar es Salaam.
Ya kule Kagera. Ile goli salifunga Chasambi, salifunga mechi Simba dhidi ya Kagera kwa mechi anatangaza Pasco.
Au kumbukumbu zako tuzikumbushe?
Sikumbushe.
Sawa, na ili kuzikumbusha. Lakini misimu mitatu si misimu
Nakumbuka msimu ambao Simba alipata sare ilikuwa ni ile ambapo Simba alikuwa akishinda anaenda kuongoza ligi.
kidogo kwa nanili dhidi ya Kagera.
Akapata sare. Akaenda Azam mechi inayofuata, na Azam akishinda alikuwa anaenda juu naye akapata sare. Unakumbuka eh? Goli lafunga Idris Mbombo.
Okay.
Lakini sina kumbukumbu vyema, lakini mara ya mwisho nimeona Simba kama alipata matokeo au si ilikuwaje ile mechi.
Sawa. Una moja moja mechi ya mwisho.
1-1 mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho.
Unajua bilinganya?
Bilinganya.
Ajitahidi kula.
Yes, bilinganya nzuri.
Kwa sababu ya kumbukumbu au kwa sababu ya nini?
Kumbu, lakini pia hata kupunguza mwili. Kwa hiyo unaweza kuambatana na vitu vyote.
Wewe amekwambia nani nimetaka kupunguza mwili?
Kumbukumbu. Kwa hiyo kama ziada itakuwa ni kupunguza pia na mwili.
Hapana. Na siyapendi.
Uyapendi mabilinganya, basi utaendelea hivyo hivyo.
Na nikuhakikishie na sitakuja kuyaa.
Wewe Januari hapa utakula bilinganya, utakula bilinganya.
Asia siri. Siri.
Bilinganya na kabeji.
Kuna miogo, viazi, kale bilinganya ya nini?
Sawa, sasa tunashuhudia hiyo mechi ambayo ipo katika muonekano huo. Mchezo wa mwisho anacheza pale ilikuwa ni sare ya bao 1-1 na lakini kabla ya hapo tulishuhudia pia michezo mingine ambayo Simba haikupata kile ambacho nakihitaji kwa maana ya alama tatu. Na Ahmed Ally amewaita mashabiki wa Simba waende waingie Kagera ama waende uwanjani kushuhudia kile ambacho Simba itakifanya dhidi ya Kagera Sugar. Unaona kuna mbinu za Melis Medo ama mkakati ambao Melis Medo atauweka kwa ajili ya Simba Kimbinu, ukiangalia pia na jinsi ambavyo imekuwa ikicheza katika mechi za awali, imecheza dhidi ya Namungo, imecheza mchezo dhidi ya Dodoma, imecheza dhidi ya Dodoma Jiji, sawa, ni kweli, na mambo kidogo yalienda vizuri kwao. Unaona mkakati maalum wa Medo dhidi ya Simba?
Yeah, of course, kwa sababu Medo kwanza utamsifia kwa kile ambacho ameshakifanya Kagera. Unaona Kagera sasa hivi at least inafunga magoli. Katika kitu ambacho Kagera wameimprove ni kufunga magoli, japo bado imekuwa ni sehemu ya shida yao, lakini at least unaweza kusema kuna kitu kimeongezeka hapo. Safu yao ya ulinzi inafanya sana makosa na tuliwahi kumention hapa moja kati ya magolikipa ambao wanafikiwa sana na wanafanya kazi nzuri ni golikipa wao Chalamanda.
Ramadhani Chalamanda.
Ramadhan Chalamanda
Manake kuna shida kubwa eneo hilo la ulinzi na ndio maana wanafikiwa sana golikipa wa Kagera, si ndio? Lakini hii ni mechi ambayo kama Simba wenyewe tayari wanaamini huu ni uwanja mgumu kwao kwenye kutafuta matokeo, inawezekana hicho kitu Kagera wakaendelea kuishi nacho kwamba ikawa kama ni sehemu ya motivation kwao kwamba wana Simba mara zote wakija hapa hawajawahi kuwa na matokeo mazuri, ni itategemeana na sisi tutakuwa kwenye nyakati gani ili kuweza kupata matokeo dhidi yao, si ndio? Manake kama kupata alama moja Kagera dhidi ya Simba ni moja kati ya matokeo mazuri na wanaweza kufanikisha hilo, ni jambo ambalo pengine Melis Medo na vijana wake wanaweza kulitekeleza kutokana na kile ambacho tayari wana muda, kwa sababu Kagera toka wamecheza mchezo wao wa mwisho wamekuwa na muda mzuri zaidi kuliko Simba kwenye mechi yake ya mwisho.
Mwisho ilikuwa dhidi ya Namungo.
Kwa hiyo mazuri, yani kama ni muda wamepata muda mwingi wa kufanya maandalizi ya mtu ambaye wanamsubiria ambaye hana siku nyingi toka amecheza mechi yake ya mwisho.
amepata mapumziko marefu, sio?
Kwa hiyo manake unategemea kuona Kagera
Hapo faida inakuwa kwa timu ambayo imecheza muda mfupi au kwa timu ambayo imekaa muda mrefu bila kucheza.
mara nyingi unaona itategemea na muda ambao wamecheza mechi.
Yaani kwa muda
Kwenye hiki ambacho kimetokea, nafikiri Kagera wanaweza kawa na faida zaidi.
ambao Kagera amekaa sio muda ambao unaweza ukaathiri kwamba rhythm ile ya kiuchezaji inaweza ikaharibika.
Ikapotea ya.
Lakini kuna muda ambao ukikaa muda mrefu afu mwenzako bado anaendelea kucheza, maana yake ni kwamba wewe ambaye umekaa muda mrefu pasi na kucheza mechi ya ushindani, ile level ya kushindana pia inaweza ikawa inapungua, na mwisho wa siku itakachokuja kutokea uwanjani ni kwamba wewe unaanza upya wakati mwenzako tayari yupo kwenye rhythm nzuri ya kiuchezaji. Lakini kwa ratiba ilivyo, hauoni kama Kagera anaweza akaathirika na hilo kwamba alikuwa na muda mrefu ambao amekaa idle wakati mwenzake akiwa anaendelea na harakati za mashindano kwenye mechi za ligi kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu ambayo ametoka kucheza kwenye kipindi hiki. Lakini kinachobakia ni kwamba Kagera pengine wanaweza akawa anaingia kwenye mechi akiwa na fresh fit, kwamba anaingia akiwa ako fresh zaidi, wanaweza akawa na nguvu kubwa zaidi ya kujitoa. Na si obvious kunavyocheza dhidi ya Simba unatakiwa kuwa na hicho. Yaani unatakiwa kuwa na nguvu kubwa zaidi ya kiupambanaji kuliko kitu kingine chochote. Achilia mbali madaraja ya wachezaji ambao mko nao, achilia mbali uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao mtakuwa nao, lakini mnahitaji angalau ule uwajibikaji wa mchezaji mmoja mmoja kiwanjani kuwa wa kiwango kikubwa. Na Kagera ukiwaangalia kwenye siku za hivi karibuni, unaangalia aina ya magoli ambayo wanafungwa ama kile ambacho wao wanakitoa kiwanjani kimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni cha utofauti kidogo. Licha kwamba kwenye mechi nyingi ambazo wanacheza imekuwa ni weakness yao kuruhusu magoli, kwa sababu kwenye mechi tano za mwisho nilikuwa naziangalia hapa ni mechi moja tu bila bila ambayo ndio hawakuruhusu goli. Lakini kwenye mechi zingine, kwenye kila mechi wao wameruhusu goli kwenye eneo lao. Lakini
Maana yake ni baada ya Chalamanda kusave sana inashindikana baadaye
yeye anafanya kazi ngumu sana. Mwisho wa siku unaona kwa mfano mechi dhidi ya Azam FC ilikuwa ni goli ambalo lilikuwa linatokana na mkwaju wa penalti baada ya makosa ambayo aliyafanya Onditi kwenye eneo la kiuzuiaji. Lakini kwenye mechi iliyofuata pia ilikuwa hivyo hivyo, goli pia lilipatikana kwa njia ya mkwaju wa penalti. Kwa hiyo wamecommit magoli mawili mfululizo hapo kwa changamoto ya mkwaju wa penalti, ambayo golikipa kwenye kusevu unampa asilimia chache zaidi 25, mpigaji unampa asilimia 75. Lakini kwa wao, kwa jinsi ambao wanacheza, Melis Medo na kwa display ya timu yake amebadilisha majukumu Onditi ambaye currently anaonekana kucheza kwenye eneo la center back. Yaani anaonekana kushuka chini zaidi. Onditi ni kiungo mkabaji, lakini sasa hivi mwalimu anamtumia kama mlinzi wa kati pase, na juu yake ndo anaweka bima mbili, yani anaweka watu wawili ambao anaweza akaisaidia safu ya ulinzi ambaye ni Kapama, kuna wakati Manyasi akiwa anacheza kwenye hilo eneo.
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo timu inafikiwa kwenye eneo lao ni kama bado pengine wanahitaji bima kubwa zaidi ili timu isiwe inafikiwa zaidi kwenye eneo lao la kiuzuiaji.
Sawa, kuna michezo mitatu ambayo itachezwa ndani ya mechi moja. Kuna mchezo pengine ambao utamhusisha Elie Mpanzu na Ligi Kuu ya NBC, Elie Mpanzu na mashabiki wa Simba kama atapata nafasi ya kuanza. Kuna mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba, alafu kuna mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo gani utakuwa mgumu?
Kagera dhidi ya Simba.
Kagera dhidi ya Simba. Mpanzu dhidi ya Ligi Kuu.
Dhidi ya ligi kuu ya NBC.
Sasa anaweza kaanza dakika 5 za mwisho.
Ndio tumuone, kwa sababu si namba yake, kuna watu bado wanaonekana hawafanyi vizuri, wewe unakuja kutupa nini? Yaani kweli
Mimi nadhani mechi kati ya Elie Mpanzu dhidi ya Ligi Kuu,
Wewe unafika nafasi yake hawafanyi vizuri.
nani anafanya vizuri kwenye nafasi yake?
anacheza namba ngapi? Na nani hiyo nafasi yake?
Chasambi, Kibu.
Mtaje mwingine.
Eh?
Mwingine.
Nimekutajia. Nimekutajia nafasi ya Elie Mpanzu, Chasambi unakataa.
Au wa mwisho amwache.
Chasambi alikuwa na performance nzuri sana mechi iliyopita alicheza KMC hapa.
Wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri. Wangefanya vizuri watu wasingekuwa na hamu ya kumtazama leo.
Kibu mfaa vizuri sana kwenye nafasi hiyo. Elie Mpanzu kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuja na
Sawa. Kwa hiyo nakiri, wewe unasema mechi kati ya Kagera na Simba ndio itakuwa ngumu. Sio Simba na Kagera wala sio Elie Mpanzu na NBC Premier League.
hiyo Kagera na Simba hiyo mechi itakuwa ngumu.
Ndio itakuwa ngumu.
Na kwa sababu ndani yake tayari hata msemaji amesema kwamba hawana matokeo mazuri dhidi ya Kagera.
Na ndani yake pia
Kwa hiyo Kagera wanaweza kuibeba hiyo kama sehemu ya ngao kwamba jamani, hawa watu bana, sisi hapa huwa hawapati matokeo.
kuna Peter Lwasa, hawachomoki.